Sikiliza, mimi ndo mwenyeji wako. Mimi nataka leo, yani wewe sasa sikiliza kitu moja, tugawane majukumu. Na mimi nafanya hivi nia na madhumuni kwa sababu wewe unanilaumu sana. Oh, siku hizi ndugu yangu mkole unanitenga, unatoka out peke yako, unaenda sehemu zenye maana, unaniacha. Sasa ndo leo nina makusudi nataka nifanye leo kama nakutoa out wote. Ila tunagawana vitengo. Ehe. Hakuna shida. Ila ndugu yangu kwenye section ya chakula nyama choma niachie mimi. Yaani wewe utadili na vinywaji tu. Tusichanganyane idara. Umeona, na nikianza kuchafua meza kwenye mambo ya misosi usiingilie. Wewe niachie mimi. Sasa wewe sasa ndio utaniambia sasa tunaagiza ubavu mzima wa mbuzi, mbuzi mzima au mkono wa mbele au mkono wa nyuma. Nataka pale tuchafue meza. Yaani tunachafua meza. Yaani meza inachafuka leo pale. Mimi na matumizi mabaya. Kweli mke wangu leo una munkari wa kutoka out. Yaani wewe una munkari. Hata perfume umesahau kupiga.
Sasa mume wangu, perfume nimebeba. Yaani perfume nimebeba hii hapa.
Ipa basi mimi nimekutania tu mke wangu.
Sasa mume wangu, nimekaa nikatafakari, huyu mtu mwaka wa tatu sasa hajawahi kunitoa out. Sasa tena umesema nitoke out tena nianze nitafute puti ilipo, nitafute wanja, sijui nitafute nini. Ndio maana nikasema tuchomoke hivi hivi. Nikiachwa
Mke wangu ninayekupenda mimi na mimi ndio mume wako.
sasa
Umeona bwana? Kama umefanya jambo lilokosea mimi nakwambia. Lakini mbona mke wangu mzuri? Mbona uko vizuri?
tunachelewa, twende. Hey! Twende mume wangu, mimi niache na uzuri wangu, twende na kiwi mwenzio.
Sasa mama watoto kama nilivyokuambia ndani. Maana kila siku unanilaumu mume wangu, mwaka wa tatu unaenda wa nne, hujawahi kunitoa outing, unakaa na marafiki zako tu unatumia hela za kutosha, unashindwa hata mimi mke wako kunitoa outing. Nikanywa hata kisoda au kibia au umeona?
Soda ya nini babu we? Kama ni mambo ya soda soda nirudi tu ndani. Mimi nataka bia babu, kwani mimi mwanafunzi ninywe soda?
Yaani hata kama ungekuwa mwanafunzi kwa siku ya leo, mimi ningekuwa mwalimu mkuu.
Sasa
Umeelewa mke wangu? Yaani leo siku ya leo ni siku maalum. Yaani usiku wa leo unaitwa usiku wa kuchafua meza.
mume wangu
Umeona bwana, leo nataka kutumia hela mume wako.
unanichelewesha mume wangu.
Usijali mama. Nataka mimi tukitoka hapa
Ushawahi kuona ndimu, ushawahi kuona embe mbichi limemenywa afu lina pilipili pembeni?
mate anajaa.
Sasa ulivyotaja tu bia, yani hapa akili yote imehama.
Yaani leo nataka tukitoka hapa tumpitie rafiki yangu Smack. Na tutakuwa ni outing tutakuwa naye.
Sasa mume wangu, mbona unaongea tu, uongei kwa vitendo? Si mama baba, twende. Sasa kwa nini usinipeleke hapo basi?
Haya, utakwenda huko, haya unaenda huko. Outing yenyewe unajua iko huko huko.
Ah, twende basi.
Mama, nifuate mie mama.
Au mimi nitangulize hapo kwenye gari. Mimi niendelee ukamtafuta.
Wapi? Leo nataka uniambie mke wangu, nataka mbuzi ubavu mzima au mbuzi mzima?
Shemeji, tuendelee. Mzigo upo mwingi hapa. Nataka huo uishe tuagize mwingine. Huyu jamaa bado yuko jikoni eh? Eh, namuona pale.
Aweke tu pilipili nyingi.
Ah, unapenda pilipili eh?
Huu mzigo baba, bila kula itakuwa sio kweli. Na mimi mume wangu namwaminia kuhusu upande wa kula.
Eh, maana majukumu tumegawana, mimi kitengo changu vinywaji, yeye chakula.
Ah. Kweli?
Eh.
Wewe bia yote unanunua wewe mwenyewe?
Ah, hivi mimi. Ye msosi tu.
Kweli?
Eh, naam.
Lakini sio mume wangu mimi hajawahi kuniangusha. Kwanza yeye mwenyewe anapenda kula kweli kweli yani. Kwa hiyo najua ugimbi tukiutandika hapa aka nyama choma.
Haya. Haya, anasema kuna mbuzi mzuri hapa. Pambana.
Ah. Aliyegundua hii jamani. Yaani nataka hii ukiweka mdomoni unapiga nusu. Ukiokota lwa pili umetupa kule kichupa. Sasa yani nimesikitika, kumbe wewe ndio unanunua afu sisi tunakunywa ya bei kubwa, wewe ya bei ndogo.
Ah, kila mtu anafanya anakunywa kile ambacho anakihitaji.
Ah, basi ngoja tuendelee.
Usiofie. Usiofie. Kandamiza tu.
Mume wangu mbona arudi sasa jamani?
Bwana mimi nimesikia mimi wataalamu sana kuchoma mbuzi.
Njoo hapa baka, hapa baka. Wewe njoo hapa hataki.
Sasa leo nimekuja na familia pale, unaona pale tupokaa pale.
Njoo vile. Yule njoo nani?
Shemeji yako.
Njoo hivyo.
Yule my friend.
Yule my friend.
Sasa mnauzaje mbuzi hapa?
Mbuzi sasa hapa yupo.
Ndio.
Unataka mzima, nusu, ubavu au portion. Sasa njoo unataka nini?
Sasa ndugu yangu nanitajia mbuzi mzima wakati tuko watatu tu pale, eh? Mimi na wale wawili umeona bwana, eh?
Njoo Njoo inategemea na ulaji wa watu.
Mbuzi mzima tunampeleka wapi? Tunampeleka.
Wasikia vinavyonukia hivyo?
Ah. Nasikia hiyo.
Wamesikia hivyo?
Bwana.
Hata kwanza tunatengeneza ya makange.
Ya makange? Sawa, sasa sikiliza. Fanya kata mbuzi wa shilingi elfu posha shilingi ngapi?
Portion shilingi 6,000.
6,000. Kwa hiyo au achana na hiyo.
Safi nzuri wapata na ndizi. Njoo vile.
Mishikaki unauzaje?
Mishikaki shilingi 1,000. Nzuri kabisa.
1,000. Kuku.
Kuku sasa kuna kienyeji na wao sasa njoo wale wakutini wale.
Okay, wa kizungu.
Njoo mateja wale.
Au nani? Sasa sikiliza. Hivi kwenye historia yako ya jikoni umeona bwana, kwenye upikaji wa makange.
Njoo vile, njoo vile.
Makange inaenda na nini?
Makange.
Inapendeza na nini eh?
Kaugali kadogo dogo unaweza kupata kadona au kale kaunga keupe ka. Njoo kitaka hadi wa mutama hapa tunatengenezaka.
Ah, nyinyi hatari sana nyinyi.
Nadi ugali wa muhogo pia tunapika.
Sasa sawa, ngoja niwaulize wenzangu wanatumia nini alafu nije kutoa oda sasa.
Haina shida.
Bwana mzee unaweza kuagiza nyama mbuzi moto kataka pilau pale.
Bia ipendezi na pilau.
Nakuja wewe tayarisha oda, nakuja.
Nitayarishe. Sawa mkubwa. Hapa kila kitu kinapatikana. Wewe.
La. Wasma. Ah, bwana uko vizuri sana. Ah, hatari.
Mbona umechukua muda mrefu sana?
Bwana Sumaku kama tunavunja kamati. Bwana, unajua unasikia bwana Sumaku? Unajua nimechukua muda mrefu pale kwa sababu nilivyoingia jikoni pale nikaona mambo mengi. Kunywa mama watoto, kunywa. Umeona? Sasa nilipoona pale nikasema nisiwasumbue watu wa jikoni, imebidi niagize ubavu mzima wa mbuzi. Ili tusiwasumbue mara kwa mara kuagiza oda.
Yaani
Ila nikasema ubavu mmoja uandae sasa ulete pale, mwingine uweke standby wa mbuzi.
ubavu mzima ndimu.
Sumaku, wewe bwana, leo ndo siku yetu, yani leo ndo siku usiku wa kuchafua meza.
Shemeji anapenda pilipili bwana.
Na huyu huyu sikakaa kwenye magorofa sajili jumba.
Sana.
India hii.
Ubavu. Mume wangu pilipili nyingi, ndimu kama zote.
Bwana, hizi kreti zingine
Zile mbili za mwanzo nishalipa.
ushalipa. Bwana, yani meza, hata meza zingine zikiangalia hapa unaona donge, yani ona meza mate.
Kuna watu wanatamani kuja kuseleleka hapa. Unajua maisha ya kuombaomba bia kwenye baa.
Mume wangu.
Mimi maisha yale sina.
Hapa sasa ukija kuomba bia kwenye meza hiyo watalala. Kreti zote hizo.
Mimi maisha hayo sina bwana.
Sasa unasikia?
Mimi siishi maisha ya kubahatisha.
Unaona ushirikiano?
Chakula mume wangu, chakula.
Naenda. Dogo.
Nenda kule kule, nenda kule kule.
Sawa. Umeelewa?
Nenda kule kule.
Naenda. Unajua nini nitakwambia kitu kimoja. Unaona ushirikiano tunaonyesha hapa?
Unaona wenzetu wanapelekewa vyakula kule vipi?
Sikiliza, ushirikiano huu tunaonyesha tuje kuonyesha hata kwenye kipindi kile cha nani, muda ukifika wa sensa wa kuhesabiwa. Tuunge mkono serikali. Si umeelewa bwana? Ujue sensa manufaa kwa sisi wote ujue. Ujue ukikaa ukijificha namna hiyo hujahesabiwa, na maana unaiumiza kichwa serikali.
Mume wangu.
Umeona bwana? Naam.
Unajua hapa mahali sio mahali pa sensa. Sensa bado na tutaiunga mkono serikali kwa sababu sisi ni Watanzania. Sasa kalete chakula baba.
Kunywa kwanza.
Ngoja nilete mwenyewe.
Chakula naenda. Ngoja section ya chakula niko mwenyewe bwana. Ngoja naenda mwenyewe. Subiri. Mke wangu subiri basi kwanza. Kaa chini basi kwanza, mbona kwa mbishi? Unanijuaga mimi. Bana, ngo ngacheki msosi.
Sasa mume wangu nitangulizie mchuzi wa kongolo angalau.
Msosi wa nini wewe? Ngoja ule nyama.
Chona mchuzi bwana we, mi alisha eti shemeji uongo.
Pombe mwenzie nyama. Yaani hapa sasa hivi tunakunywa bia kama unakula kidonge bwana.
Yaani hapa nipate mbuzi zenye mbavu imekuwa imeiva nyekundu hivi, afu naipakaza pilipili kwa juu naipaka na limau. We bwana we.
Nani? Halo, anko, jikoni. Njoo mara moja. Samahani lakini. Mna nyama ya pori hapa?
Anya.
Swala, Kongoni, Hamna.
Hiyo bado hatujaruhusiwa hiyo. Uwe na kibaki magumu.
Kwa mfano hapo uweke hapa chips mamba. Yaani mngeuza mpaka wenyewe mngeshangaa. Yaani Dar es Salaam nzima ingehamia hapa. Unajua nikwambie dogo, mimi ni mshauri wa biashara.
Sasa mamba
Najua biashara. Na nimeshafanya biashara muda mrefu, nishakuwa manager wa sehemu mbalimbali za biashara.
kweli.
Kwa na experience.
Sasa hiyo masuala ya mamba nyoka nyoka wa China.
So Wachina tunawasingizia, hata sisi tunapenda kula tunajificha tu bwana wewe.
Chips mamba.
Sio vile chips mambo kika hapa watu.
Umeona bwana, yani sasa sikiliza.
Hiyo nilimsikiaga jamaa mmoja tu
Mimi nataka nikuulize kama una nyama za maana wameshauriana wale wanataka nyama za nani?
za nyama poki.
Nyama pori. Ngoja niwaulize, niwabadilishe mawazo. Kama watataka kuku sawa.
Hiyo mpaka uwe na kibaki mkubwa. Vitu vya vibaki hivyo. Utakuja utaenda jeka kama una kibaki.
Unajua shemeji, wakati mimi naolewa watu waliimba sana. Yaani ni kuimba shemeji yangu mwanzo mwisho, hakuna kulemba. Winywa witia kadege, witia kadege. Wewe shemeji bwana.
Sasa hiyo bia sio yako.
Ah, usijali, mimi na ule mwili mmoja.
Ha?
Ah, shemeji yangu wewe upande wa vinywaji uko vizuri. Nakwambia ukweli, yaani uko perfect. Tatizo liko kwa huyu mume wangu kipara. Ah! Nyama za kupaka ndio unachelewesha.
Huyu babu tu mmoja tu bwana, unachukua masaa mawili kweli? Yaani wamenikera sana.
Mume wangu una let down my dear.
Jikoni wameniuzi sana.
What's the problem?
Umeona bwana, nimemwagiza ubavu mmoja muda wote huu. Yaani mpaka nyinyi mnaniona mimi mbaya sasa.
Ah, sasa ngoja kwanza.
Ningeagiza mbuzi wawili ingekuwaje hapa?
Mume wangu tulia. Mimi hapa nitawamudu.
Umenikera, umenikera, umeniuzi. Muda wote tu. Hau kama mambo haya bwana. Watu wanakunywa wanataka kula muda wote tu. Dogo, dogo check. Kuwa makini na mimi dogo. Ningekuja naye hapo ningekutungua hapo hapo kwenye jiko.
Mume wangu, subiri ngoja.
Sikiliza. Ngojeni bwana. Ah, tuameni ba.
Mume wangu, patuami baba bila kunywa.
Tuameni ba. Subiri kwa acha. Hela mimi nishatoa, ile mbuzi utakula mwenyewe.
Sikiza.
Tuameni ba.
Mimi hapa mgeni. Toilet wapi? Msalani.
Wani kule.
Kule.
Twende tuame kwanza ba wewe.
Ngoja kwanza niende msalani.
Ngoja niende kachukulie mbuzi mimi.
Dogo unaniangusha mimi na wageni waheshimiwa hapa.
Mume wangu, naenda kufuata mbuzi jikoni.
Wapi? Wewe naacha kelele bwana bwana. Wewe tulia bwana.
Mume wangu mbuzi.
Wewe uko upande wa huyu upande wangu.
Swala sio upande wangu, swala ni mbuzi, ubavu ambao umepakazwa limao na ndimu, ndio hapo mate yananitoka.
Wewe bwana kila saa. Subiri bwana. Wewe kila saa mbuzi mbuzi unakwenda kufuga. Tulia mke wangu. Ndio maana saa ingine sikutoi out.
Fungua, fungua, fungua.
Mambo hayo hayo unaona sasa. Miaka mitatu outing mara moja utanikwela.
Mume wangu fungua.
Nitakuwa sikutoi outing tena kwa sababu mnajiponza. Yaani kama huduma yangu kutoe outing umekuwa muongeaji kama MC bwana.
Fungua pia, unanipungua.
Tulia.
Unanitia stress.
Sasa nini?
Fungua.
Wewe kila saa mbuzi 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 unakufuga.
Pombe yake mbuzi.
Hakuna, sio kweli bwana. Hebu subiri basi kwanza mke wangu. Mbona unatia aibu mbele ya mgeni wewe?
Mbona mtu unataka kula? Ah, shemeji yangu. Ah.
Huyu kakuagiza nini?
Ah, huyu bwana.
Hebu ngoja kwanza.
Mbona uleti?
Ah, nimemuuliza huyu.
Weka nusu.
Nimemuuliza huyu sio wewe.
Sawa.
Shemeji, shemeji yangu.
Kakuagiza nini?
Ah, huyu kaja pale tipu ya kwanza kaanza kuuliza mbuzi kiasi gani, nikamwambia unapata nusu, unapata mzima, unapata portion. Akamwambia ah, na pilipili kidogo, nikamwambia tunapika makange, tunapika na makuku kuku nini.
Pilipili nyingi.
Akauliza pale mapipi.
Njoo tuongee.
Ngoja kwanza.
Haya.
Kauliza uliza pale. Afu akamwambia dogo nakuja, akaondoka.
Hajaika oda.
Aje kaoda.
Ah.
Afu akakala tipu tena nyingine akaja akaanza kuniuliza, mkubwa, hivi hapa mnauza nyama poli? Akasifu sana mamba, watu wanapenda sana mamba. Njoo akaniambia mamba anauzika sana, akaniuza nyama poli. Nikamwambia hiyo mpaka uwe na kibagi. Yeye kazi yake kuja kuuliza tu.
Hajaagiza.
Wewe dogo, mimi nimekuja pale mimi. Umeniona mimi pale kwenye jiko lako mimi?
Umekuja mpaka mwisho unasema,
Acha kufananisha watu wewe. Nimekuja kwenye jiko mimi, nimetoa oda mimi.
ukasema, si umesema?
Ngoja tumkomeshe. Nenda kaeke mbuzi mzima.
Ah, ungete kwanza hela.
Kwa hiyo mume wangu nataka kusema
Lete mbuzi mzima.
Mpe lake.
ukuagiza chochote.
Si alete mbuzi kaja.
Ah, mpe hela.
Ah. Shemeji, wait.
Afu 50 tu.
Mpe hela.
50,000 mbuzi mzima.
Subiri shemeji yangu.
Mbuzi mzima afu 50.
Ngoja.
Umemtoa wapi? Ifakara. Sikiza bwana Sumaku. Mimi na yeye tunaheshimiana. Tuame hapa baba.
Hatuheshimiani kwa sababu gani?
Eh.
Makubaliano tuliyofanya mimi na wewe yanaenda tofauti.
Kiongozi kwanza subiri kwanza nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo
Tumekubaliana naye huyu bwana, mimi ninunue vinywaji.
Nikwambie subiri.
Upande wa nyama nimwachie yeye. Hata kumbe kule jikoni anakuja kuuliza bei tu. Alafu akija hapa anasema nimeagiza ubavu.
Mzee huyu mimi namjua. Huyu namjua anakuja na marafiki zake hapa. Yeye kazi yake kuja tu jikoni kuja kuniulizia tu kila siku.
ngoja niulize swali.
Mpaka rafiki zake wengine ndio akija wanaagizaga chakula, lakini akija hapa anapandisha tu suruali.
Haya yanakuhusu yanakuhusu nini haya?
Anapandisha suruali.
Haya yanakuhusu nini?
Kuku yupo.
Haya yanakuhusu nini?
Kuku yupo, mamba yupo, sijui samaki yupo, nyoka yupo. Kazi yake yani ni hiyo tu. Basi.
Anakula hadi nyoka huyu.
Ana cha kuagiza mpaka wenzake waje wanunue anakuja.
Kwanza mimi nakukubali maneno yako kwa sababu kwanza kakataa kama pale jikoni hajaja wakati ananyanyuka hapa anakuja pale.
Shemeji.
Sawa bwana? Bana mdogo ukunitendea haki.
Hii tabia yake.
Sawa? Kwa utaratibu ambao umeukiuka. Tutafanya hivi, kreti mbili za mwanzo nililipia. Hizi sijalipa. Kwa hiyo idadi ya bia ulizokunywa uandaliwe bili ulipe pamoja na za mkeo. Mimi nalipa za kwangu tu.
Wewe unaendelea kufungua. Weka bia hapa. Hiyo bia haijafunguliwa, unafunguaje sasa?
Wewe,
Kumbe ndo
Ah, Mama J inakuwaje unafunguaje bia hiyo?
usinivuruge.
Hii
Usinivuruge.
Umemsikiza mwenyewe bia kila mtu alipe mwenyewe, unalipa wewe.
Baba Jai usinivuruge.
Hii ndio tabia yake, kashakuja na marafiki
Umeniambia nitoa out.
Mimi bwana ndio maana sikutoi aga uti ndio shida.
zake kibao hapa na watu.
Ah, unaona mama je, unaona unafungua.
Oh, usinivuruge.
Bia iko hajafunguliwa hiyo ujue.
Sikiza,
Kataza kurudi na hii imo ujue.
Mimi naenda zangu counter, naenda
subiri kwanza.
Ah, subiri kwanza.
kulipa bili zangu.
Ngoja kwanza.
Shemeji, ngoja nikwambie.
Ngoja.
Ah, wewe niache.
Leo
Ah, ngoja kwanza Sumaku.
Ah, niache wewe.
unamkomesha.
Mimi rafiki yangu baba.
Wewe niache. Sina,
Ngoja kwanza.
Leo unalo mkubwa.
niache wewe.
Ngoja kwanza.
Nani Sumaku, njoo kwanza.
Vijana mna mashine ujue.
Ah, najua. Sikiza.
Mna mashine.
Nalipa nini baba? Nalipa nini mimi?
Wewe utakutana na meneja Lugano.
Nalipa nini eh? Nalipa nini Sumaku? Mimi Sumaku nalipa nini sasa mimi sina hata mia.
Ngoja nimwambie meneja.
Nalipa nini? Mama J, mama J, mama J.
Mume wangu kaa hapa tulewe.
Mama J, nitakuacha bondi sikufichi, nitakuacha bondi ujue.
Kaa hapa tulewe.
Nitakuacha bondi hapo unaendelea kuonyesha.
Tumenitoa out wewe.
Hauti bila hela.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.